Wa kupanga uzazi.
Mm.
Mbona upate watoto sita? Sasa hiyo mmetulia watoto sita kwa
Kalasbon, unajua kama ni lastborn.
Huyu mwingine eh.
Acha ujinga jo, ni bwana.
Kakaanza kuadvance from mat.
Yeah.
Alafu walikuwa wamelewa. Raia unajilipa kando. Mnataka namna gani?
He picked up where he left.
Yeah. Oh, you a class 1, class whatever the hell it was.
Ai, ai, ai,
Man.
Ah, yeah.
ai. Lakini anakuwa tu rahisi ya kawaida Sudi.
Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, patulihata tu, wache tu. Ni the weekend update, niko Mwafrika.
Rapture scientist.
Ian Thiongo, the legend himself.
Yeah, na kabla tuanze hata tukuremind kuwa GoTV bado wako na panda tukupandishe. Na saizi ni story na boma ya local, na boma ya local of course ni hapa GoTV Kenya. Na kuna shows kibao, unajua kama kuna show fulani imeanza this past Friday inaitwa Sumbua Sako.
Mm-hmm.
Jo, kuna zile raha ya usumbua jo.
Mm, mm.
Sumbua.
Ah, you guy, mimi nilikuwa raia ya kusumbua. Nilikuwa na text shore jo 17 times jo. Lakini
Wewe ni raha ya Sumbua Sako.
kuna demu mwingine alikuwa anafanya kwa bar.
Mm.
Nilipataga ameni save sumbua.
Eh.
You guy, jo alikuwa ameiva kuiva na ni barmaid.
Eh, uh-huh.
Nikamwambia, madam, unataka kufanya hii kazi milele, si wache tutulie.
You after kumsumbua unamsugua.
Yeah.
Ushaseviwa hivyo hivyo, lakini huwezi jua. Mimi nilijua.
Siwezi jua but niko sure. Siku zangu za uhuni.
Uko sure ulisumbua?
Alikuwa msumbufu.
Siku zangu za uhuni nilikuwa natafuta ngono kana nani? Anaitwa nani leo mzee? Kama Lovilo Goma. Nilikuwa naitafuta kama yeah. So, but hata tuchanue se.
Oh, yeah.
So kuna Sumbua Sako, hiyo iko inaanza Friday 7th Feb. Alafu pia kuna another new show kali kabisa inakuja. Itakuwa ikianza 24th of February, inaitwa Sarabi. Na hiyo itakuwa iki-air from Monday to Wednesday at 7:30 p.m. Si ndio?
Mm-hmm. Yeah.
Yeah, so vile tuliambia wasee jo, baki ume upgrade, unajua. So ukiwa hii level, ukienda the next level, GoTV anakupeleka even higher. So ni panda tukupandishe, si ndio?
Pandishie.
Usahau vile tumekuambia jo, ni GoTV ni boma ya local.
True, true.
Alafu of course hizi ma shows kali kali kama kina Bwana Chairman, hiyo inakuwaga ni Sundays at 8 p.m.
Mm-hmm.
na hizo zote unazipata kwa GoTV channel 3, si ndio?
Yeah.
So sikia jo, ni boma ya local, utapata ma local zingine kali kali kabisa. Eka nene.
I can't.
Yeah, alafu wewe kabla tuanze lazima tuanze na mental health. Na mimi mental health yangu ni nimekaa chini leo nikashindwa, like, why am I doing a show with these two dudes?
Mm.
These two dudes can't predict the future.
Mm.
Because kila mjui ni on Thursday I anointed myself.
Mm. Yeah.
You guys nilianza kujiita Prophet Habakkuk.
You got in the presence of who you
Prophet Habakkuk.
Yeah?
got? In the presence of
Eh?
You guys, wewe mwenyewe jiulize, ama prophet wote unajua.
yourself. Yeah. Mm.
Kuna mtu aliwaambia wao ni maprophet. Si waliamka tu akasema I'm a prophet.
Yeah, you got like
Yes.
Ni kujiita, lakini kuna upako wa mafuta you guy. Kuna mafuta ingine special lazima umwagiliwe kwa kichwa you guy.
mm.
You guys, ushaisikia?
Hiyo Ian, si unajua hiyo mafuta. Hiyo upako,
Ian.
Anointing oil. Later.
anointing oil.
Ian, ushaisikia kanikiwaambia nikidishi goat, murusha plat ya mafuta.
Anointing oil. Yeah.
Muitupa.
Yeah, who dish?
Muidishi. That's how I anoint myself from the inside. You guys. So niliamua kujiita
Oh, you're the goat, eh?
Oh.
Prophet Habakkuk na nikabaki nimefanya unajua as a prophet lazima upredict vitu kadhaa.
Okay.
So one of the things ile nilipredict ni kuwa ira inaitwa Lovilo Gomba ikiendelea at this rate ita end up ikienda jela.
Mm. Mm.
Cause ira ya kuna vile inaomba ngono. Uga, inaomba ngono, na saizi watu wameanza kuiexpose.
Mm.
So in the process kuna msee anajiitanga the Kenyan Vigilante, Kenyan says, alienda hapa amepost hiyo video nilipost, eh?
Mm-hmm.
Alafu alikuwa ameandika Pastor Ng'ang'a, Prophet Owuor and Prophet Lovi are not men of God. Iko Nini podcaster Mwafreeka goes hard on prosperity gospel preachers. So the only thing ni aliandika jina yangu vibaya jo. Buda jo, it's Mwafrika with a double E.
Aliandika with an eye.
Yes. So kuna raia inajiita Cycling Masai kaandika Habakkuk Makarios is a man of God. So it's getting a man of God.
Mm.
And Patriotic Kenya, ama ni Patriotic Kenya katika ule pastor wa pale Haile Selassie atakula ile chakula yake ya kuamkie. Then kuna Martin Samburu akaandika so he is got to know who the right person.
I don't judge. Otherwise, any person after taking morning porridge can say anything. You know, it can affect my mental health.
Mm.
I'm like, I'm a prophet.
Mm.
How am I taking porridge?
Mm.
As a prophet.
You guy. Yeah.
Yeah. Alafu kuna Yoruba.
Oh, yeah, yeah.
Twitter alikuwa ameandika, no, I disagree. You're only a fake if you've gone to the devil for power, not if you're preaching prosperity. Too much emphasis on prosperity may be the right thought. Man like Njoro akaandika, tangu ufala advocate kunyonga ni sawa na muonanga tu mtu malenge sana jo. So hii raya iliandika hivi alafu
Mm.
Mm.
ikaenda kunyonga after immediate.
Yeah. Huyu ni man like Nyongesa, you
Alafu Michael George
Mm.
aliniandikia
Mm.
ati how can atheists advise believers?
Mm. Mm. Mm.
So
Mm.
guy.
yeah, ni hivyo. But vile nimwambia mi kutoka leo mimi ni prophet na nastaki story.
Mm.
So the only thing imestop ni shindo hizi raya mbili zinakuja kuona prophet na hazijakuja na kakitu jo.
Mm.
Guy.
Mm.
You guy, kwa nini hamjakuja na kakitu jo?
You guy tumekuja na
Guy.
Believe me, kakitu you.
imani. Imani you guy.
Mimi hata sijaona.
Imani si nini?
Unajua prophecy lazima ikuwe fulfilled.
Mm.
Okay.
Yeah.
Mm.
Na huko ikikam to nini? Ikikam to pass.
Mm.
Ah, you get me.
Lovi akienda jela, what happens?
Mm.
Eh?
Unaniachia nini? You guys sema.
See, you get tunaeneza injili, you guy.
You guys tunamuombea.
See?
Mm?
See, tuna register hii church.
Mm. Eh.
Prophet Habakkuk
Eh.
Eh.
Ministries.
Iko Nini center?
Yes.
Yeah.
Iko Nini center of worship?
Because I'm a prophet. I'm a prophet waga serious.
Unacheza.
Kuna prophet moja ule alicross paths zangu na Rapture bila Rapture kujua.
Mm.
But alicross paths zetu through a conduit.
Mm.
And the conduit was msee anaitwa Mure.
Mm-hmm.
So Mure alikuwa ka DJ Mure. Alikuwa like a secular DJ. At some point jo umse aliingia kwa religion. You guy mpaka akasahau.
Eh.
Aliacha ku DJ, si ndio?
Mure big up yourself, aliacha ku DJ, you guy aliingia kwa religion kabisa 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 dini.
Ile mix kuliko.
Si kama aliacha kabisa but ile time nilikuwa namjua alikuwa ameacha. Mm.
Yes, alikuwa na follow raya fulani sio ya kawaida inaitwa Elvis Mbonye. So this was one of the dudes wale nilicall out. Hii raya inakuwaga NTV, eh?
Mm.
Inakuwaga every Sunday asubuhi. So
Mm.
Okay.
hata by time aswana watch the next day Sunday asubuhi.
Mm. Mm.
Chitaga Prophet Elvis Mbonye spreading the word.
Elvis Mbonye, Prophet Elvis Mbonye.
So hii raya ilikuwa inafuataga Mbonye jo mpaka inapiga mapicha na yeye.
Mm.
You get, this is my prophet.
Mm.
Eh.
Mm. Msimbonyeze.
So kitu ilikuwa funny ni
Mm.
Ah, yeah.
I don't know what happened to this dude, eh?
Mm.
Eh.
But saizi ukienda kwa Facebook yake ubaki umesearch, alikuwa anajitanga King David Mure.
Mm. Mm.
Uh-huh.
Niko sure ile prophet ndiye alimwambia, if I'm a prophet you're a king and your name is David. Yeah. So ukienda 27th of January,
Ai, ai, ai. Mm.
Daudi.
Mm.
King David,
Mm.
Daudi.
wajaliandika nini?
Mm.
Fuck religion.
Yuko alimbonyeza.
Yeah.
Ai, ai, ai.
Yeah. Wacha tuende kidogo.
Mm.
Alafu kulikuwa na gani tena?
Eh?
Ila hiyo ni bamba sana. Ilikaa mtu ikaanza kudoubt religion.
Mm.
Ati ni mwaka gani?
Hii ni this year jo,
Mm.
This year.
27th of January.
Mm.
Fuck religion.
Yeah, yes.
Juzi last week.
But alianza kudoubt religion kitambo.
Mm. Ah.
Okay.
Unacheki. So the only thing ni siku hizi that's all he writes about. So like 8th of January ilikuwa Sunday School 101. Who in the Bible suffered constipation? Answer Titus. Unacheki sasa ila ina make jokes kama hizi. But before umse alikuwa na believe. Umecheki hapa kuna 7th of January.
Eh.
Mm.
Kulikuwa na mse anaitwa Ngugi Muigai alikuwa ameandika Leah couldn't say she ain't Rachel. Leah na Rachel ni nani? Wewe ndio Jones amjua hizi story.
Lea na Rachel walikuwa masista wawili walimarika na mtu mmoja hivi.
Mm.
Yeah.
Mm.
Jacob.
No, mse ako anajua nini?
Mm. Jacob.
Ako anajua difference.
Hakuwa anajua difference because walikuwa wamefunikwa uso.
Mm. Lea alikuwa na macho kengeza.
Yeah.
Mm. Kuna mmoja alikuwa mzee.
Yeah.
Alikuwa anataka kumari ule mdogo.
Lea. Mm.
Yeah.
So vile alikam kumari, Buddha akampatia big sister. And then unajua alimtolea gani?
Mm.
Ukitaka small sister, you have to work for me for 7 years for free.
7 years. Mm.
Yeah.
Gere ikachukua
Yeah.
Oh.
jembe, kaingia shamba.
Yeah.
Ililima jo for
Lilima.
Ndio aweze kulima huo dem.
after 7 years ikaambiwa unadai.
Yeah.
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 Hey, you guy.
Alafu alipata watu wengi
Hizo ni story za Bible.
na huyu mzee Alipata watu wengi na huyu mzee. Alipata watu wawili tu na Recho.
Huyu mwenye wa kwanza mwenye alipona by force ndiye alizaa na yeye kuzaa.
Yeah.
Alizaa.
Because akilima shamba you guy huyu alikuwa tu anazaa.
Alikuwa analima shamba mbili.
Hiyo story kwa Bible waga you guy.
Yeah.
Kuna siku nilisikia pasi anatolea raha ingine hivyo. Mwambie usijali.
Alikuwa anaitwa Zebedi.
I think so. Sikumbuki jina ya hiyo raha. But nakumbuka hiyo story because ilikuwaga funny.
Yeah.
Because you guy ni kama kuja kumari upewe the wrong upewe sister ya wife.
Nikufanya yuga alifanya hivi.
And then uambiwe sasa unajua tumekosea kupa.
So
Yeah.
Ai ai ai.
mkitaka kujua vile story ni fun na mubambikaga sana. The reason najita prophet ni I can predict these things, eh? So Mure alikuwa ameingiaga hii church kabisa, si ndio? So ukienda kwa Facebook profile ya Mure alafu angalie King's photos and videos, kwa tagged photos utaona ni picha yake juu ameshikilia mbonya juu iko mbonya my prophet. Yes.
Mbanya.
Yeah. So alafu ukienda hapo unachekizwa mapicha zake, alafu kulikuwa mpaka na zile time like out of nowhere kuna picha jo hii raya jo ikiwa kanisa jo imefungua mdomo jo ilikuwa 2020 iko ni Yesu Kristo.
Na you guys sasa hapo Yesu alikuwa ni Bwana. Sasa mpaka akona kakoti.
Yeah jo.
Alikuwa anavaa kasuti akienda church. Si ati ile
Yeah.
Yeah.
ati unaenda kwa nyumba la Bwana ati na manguo.
Haikuwa mchezo jo.
Ukienda kwa nyumba la Bwana lazima uvae. Mtu wangu ni nini?
Udress accordingly, eh?
Unaweza itwa mbinguni anytime. Mtaka kwenda na t-shirt mtu wangu.
Yeah.
Eh?
So
Hiyo t-shirt ya wapi imeandikwa?
you guy iraya unajua naienjoy iraya naienjoy sana hii Prophet Mbonye, but since 2019 imekuwa NTV. So kuna time jo, this week on NTV Kenya, the power of prophecy, najua Prophet Mbonye. So ira ilikuwa inapostigi Mbonye tu kabisa. Alafu
Mure nakumbuka hata kwa Twitter by the way alikuwa na tweet tu about Mbonye, about prophet, the prophet will be.
you guys sijui nini ili happen jo.
Kuna time nilionaga tweet yake. Umesema the prophet will be performing miracles sijui wapi. Alikuwa anamuitaga the prophet guy.
Si ndio? Yeah.
The prophet.
Ama I think alikuwa anajua hii raya ni about what. Yeah. Nyi ndio mlikuwa mna knock the hustle jo.
Z, hii time Z Z hakuwa anajua.
Mko sure?
Alikuwa amesevika huyo msee.
Like he actually believed.
'Cause believing in prophecies.
Alikuwa amesevika.
You guy actually believed the same way tu nani Nelson Amenya alikuwa na believe. But big up to Amenya, aliona tukimwenjoy aka he knew it was a joke, akacheka na sisi, so that was a good one.
Kama si biashara. Yeah. Yeah.
But Mure actually believed in this. Unajua.
Ama Mure aliguziwa mtu jo. Juu kama si do. Juu kama unafuata msee hivi.
Oh, okay. Prophet unasema prophet anaweza try kukatia dem yako.
Yeah. Of course.
Of course, mi siwezi kuwa surprised.
Yeah, I think that's the
Yeah.
Mapasi wote wanakuwaga hivyo mtu wangu.
yeah. Hiyo ndio deal breaker you guy.
Mapasi wote you guys wanakuwaga na taki zingine si za kawaida.
Alibonyeza alibonyeza mtu wake.
Yeah.
Haya, wanakuwaga na vako.
Hiyo raha jo. Maybe alijaribu, tuseme ali.
Ama alijaribu.
Unajua? Yes. Most of alijaribu.
Alijaribu. You guy kwanza ama prophet. Unasikia tu akisema tu kwa church. Mabibi wale mko na shida ya ndoa, kuna maombi yenu special. You guy una
Mabwana mko na shida ya ndoa, endeleeni kuomba.
Alikuwa na shida.
endeleeni kwa.
Yeah. Uagani hivyo, nyie endeleeni.
You guy wanakuwaga na za ovyo. Unajua wanakuwaga na hizo special prayers.
Yeah, but saa vile nimewambia jo, kutoka leo,
Wednesday usiku. Ladies night, eh?
That is night, eh?
kutoka leo mnani address ka Prophet Habakkuk.
Okay, prof.
So yes, so that's my, no, not prof.
Nabii.
You see, prof can be professor. I am prophet.
We Nabii.
Oh, si prof.
Yes. Mi ni prophet Habakkuk.
Nabii Habakuk.
Nabii.
Yes. Alafu nyinyi unajua nyinyi mkisemaga Holy Spirit mwingia kuna kitu ina happen. Mi kiniingia unajuaga imetoka kuni. So you guys, mental health yako, what have you been going through, you guys?
You guy, mimi nilikuwa nakula moto because my favorite Kikuyu artist anaitwa Samidoh, you guy wa Muchoki. Toxic Raf. Ilikuwa pulled down from YouTube. Najua kuna watu wengi sana walikuwa I think 4 million views, you guy.
Yeah.
So nilikuwa na feel too toxic, you guy. Unajua nilikuwa napenda kwenda hapo kwa ma comment. Kuenjoy tu mademo wa Mlima.
Yeah.
Napitia Toxic Raf. Is there anyone you guy napata likes kibao?
Oh, yeah. Walikuwa wanaona wewe ni mmoja wao.
Yeah, walikuwa wanaamini mmoja wao. Si hata ukienda tu kwa picha tu ya Samidoh tu yoyote kwa Facebook. Useme tu ai maicha Toxic Raf. Unapata tu like.
Bedha ngoma imeshika wasee.
By the way, ngoma ilikuwa imeshika kushika. Ilikuwa imeshika kushika.
Madem jo.
So kuna raya fulani, huyu guy anasema hiyo ngoma ni yake.
Oh, okay. Na kuna raya wagana za ovyo hivyo.
Eh? You guy kuna raya je ilienda ikaripoti.
Kuna raya wagana za ovyo hivyo.
Ngoma ikatolewa.
Oh, tune yake, unajua ngoma mob za Kisapere. Unapata Kuna kuanga na tunes, na kama ni ngoma za kitambo zilifanywa na hiyo tune, wewe unaweza tumia hiyo tune kumake a modern track.
Ah. Mm. Mm. Mm.
So sinichiki hiyo raya ni kama ni dig to archives, hata ni ngoma sio kuwa nachua.
Mm. Mm. Ah, ni ngoma watu wako wanamezea.
Oh. So ni ukweli alitumia tune yake.
So
No, ina sound the same but sasa hujui.
Okay.
Si exactly the same.
unajua Wasapere wamezoeanga hizo vako za ni kama Jamaica, maridim.
Yeah.
Unapata tu raya inaimba tu ngoma yako kiraya.
Exactly.
Sizo Mugithi waga ni maremix. Mm?
No, but unajua si nini, hiyo ni kuimba tune like vocals, lakini si unajua nilikuwa nafikiria ni something to do with country music fulani alichukua and then akaborrow hizo, akacheza na hizo instruments or something.
Mm. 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 Mm.
But ni vile kama ngoma ya Kijaka unasema "Ongo, nini nini sijui sianda na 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 sianda", alafu uchukue sema iko nini na, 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 na.
Yeah, okay.
So it's the tune, it's the
Okay.
Oh.
tune, yes.
Ah, lakini iza Samidoh you guy najua Karen Nyamu atamtuliza you guy.
Ah, madem alikuwa apenda hiyo.
Karen Nyamu anakwanga Karen Nyamu anakwanga
Anakutuliza jo.
Oh, toxic lover.
always ready.
Atampatia
Toxic lover.
Atampatia toxic rap.
Zi. Karen Nyamu.
Tampatia Kanyamo yuko.
Tampatia Kanyamo you guy.
Nyamu.
Kanyamo tuliza roho jo.
So you guy, and then unajua pia bado manaiba wangu saa wengi ni Wasapere, unajua so again blastiwa. Especially weekend. Ah, toxic rap you guys hizo area.
Okay. Yeah, so wacha tubonge juu ya vitu kadhaa zimehappen hii wiki. So veteran broadcaster Leonard Mambo Mbotela dies at 85. He was famed for the J Huu Ni Ungwana radio and TV program on KBC. So kwa hii room saizi kuna watu wawili wale wanajua kile Je Huu Ni Ungwana iko inamaanisha, lakini kuna kijana mmoja ule hajui sababu ni muhuni.
Haelewi huyu, haelewi.
Huu ni muhuni huyu.
Haelewi huyu.
Yuga, wacha nikuulize jo, hizo siku mlikuwa mshaikaga chini kuingoja hiyo show?
You guy, hiyo time nakumbukaga nikitembea kwa ghetto saa 7:30, sitakuja kusahau you guy.
You guys tulikuwa tuna respect radio those days. Yeah.
Saa 7:30 Leonard Mambo Mbotela, radio ya taifa.
Yes.
Ah, idhaa ya taifa. You guy, ilikuwa inaanza na kangoma fulani. And then unasikia sauti. Unajua hiyo raia ilikuwa na sauti fulani yake tu.
Yes.
Unasikia tu hiyo ngoma and then sauti yake imeanza. Ukitembea sasa kwa mtaa, ulikuwa unapata hii duka watu wanasikiza, hii nyumba watu wanasikiza. Raia zinasikiza tu na volume ya juu.
Yes, saa 6.
So nilikuwa nasikizaga hivyo nikienda mpaka nitoke mtaa.
Ilikuwa saa 6:30 mchana ama Sundays.
Ilikuwa saa 6 ama saa 7:30. Ilikuwa saa 7:30.
Nakumbukaga ilikuwaga hiyo ilikuwa time kama hiyo, alafu ilikuwaga like mnaisikiza nyinyi wote.
Ilikuwa lunch time.
Alafu unajua hizo vitu ni zile ukifikiria juu yake saa hizi kuna ungwana mob zile kuna bonga juu yake saa hizi zile haziko.
Wazika?
Yeah, 'cause kulikuwaga like mama unaosha nguo kwa ploti na hujavaa suruali ya ndani na umeinama, je, huu ni ungwana?
Mm. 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 Mm.
Saizi you guy unaingia YouTube uko, ai, hiyo si ni suruali ya ndani na naimba muziki. Like siku hizi una notice like siku hizi kuna vile
Alikuwa anazidi si guy mpaka hizo za kina mama, unakaa vibaya nyumbani, uko na watoto, watoto ni watu wazima na umekaa vibaya mle nyumbani. Je, huo ni ungwana? You guy, alafu unajua hiyo time radio ilikuwa ni radio, you guy. Ingawaje hakukuwa na live comments, but kulikuwa na comments zile watu walikuwa na mm.
Yes. Tulikuwa tunasikiza hiyo kitu mpaka huo buda ukisikia si multimillionaire hai make sense.
Mm.
'Cause hiyo show tulikuwa tunaingoja, hii anaona cheza jo Sunday.
Mm.
Mm.
Je, huu ni ungwana? Alafu mnakaa hapo chini kama the whole family. Budako iko hapo, uko sure hana ungwana.
Ni mngwana fulani.
Pia nyinyi mko tu hapo tu.
Yani mngwana.
Wewe mwenyewe unataka kuuliza budako, unazaa watoto wengi unawaingiza kwa umaskini, je, huu ni ungwana?
Alikuwa anatoa hizo you guy. Alikuwa anatoa hizo kwa maprogi.
Yeah.
Hey.
Na ilikuwa gani? Oh.
Kuna kupanga uzazi. Mbona upate watoto 6? Sasa hiyo mmetulia watoto 6 kwa
Huyu mwingine.
Kalasbon, unajua kama ni last born. Acha ujinga, acha ni ungwana. Because just to be alive you guy, hata kama ni in poverty.
Leonard manzi alikuwa anazitoa mbaya. Hizo je, huu ni ungwana manzi hiyo progi. And then ikakuja ikapata version ya TV. Sijui kama version ya TV uliwatch.
Sikuacha TV.
Ilikuja ikatoka version ya TV.
Hiyo TV ndio nilicheki but
Ulicheki ya TV yenye sawa walikuwa sawa wanazi act.
Walikuwa na act ama?
Akisema oh, kuna tabia So ma actors wanatokea wanaifanya.
Mm. But hiyo time wangwana walikuwa wengi, you guy.
Okay.
I think dunia ilikuwa imepasuka by then. So I don't think nini yake ilikuwa ina hold.
Yeah, ilikuwa by the time anakuja kuifanya kwa TV vitu mingi mpaka internet I think ilikuwa ishatokea, so.
Ile ungwana. Ile ungwana alikuwa anafanya was the order of the day, you guy. Machupi machupi zinarushwa kwa mtandao, you guy.
Wajua kuna time kwanza moja nilisikizaga Sunday fulani, hiyo time nilikuwa mimi ni teenager around 17 hapo.
Mm. Mm.
Nilisikizaga moja you guy ya jirani. Wewe ni jirani, wajua vizuri jirani yuko na watoto.
Mm.
Alafu mwafanya kitendo cha ngono majirani.
Kabla watoto walale.
Mm.
Hey, you guy jo.
Yeah.
Na hiyo time jo ma radio zimewekwa volume, sasa mabuda wa mtaa waga wana behave hivyo.
Yeah.
Leo zinaanza kwenda weka English service bana. Leo zinaanza kwenda.
Eh. Eh.
Waga, hiyo nayo iliguza ngaraya za kawaida.
Mm.
'Cause unajua hiyo vile umesema hivyo imenikumbusha. Unajua hizi morning ile waga tumezoea ni privilege. Unajua hivyo?
Mm.
Si ndio iga. Sikuwa naishi kwa hizo ma neighborhoods zile
Kama unaishi kwa hizo maneighbor.
Eh.
mabati. Ndio hivi.
Mm.
Shh. Inabidi bubu game, si ndio?
Ah, bubu game.
Mm.
Inabidi bed tu ndio inaongea.
Mm.
Njeke, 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 njeke.
Na mayengs.
Yeah. Yeah. Ni hiyo tuko.
Eh.
Alafu kiachiliwa. Hey! Ila ingine najua amefika.
Ni mabubu game you guy kwa slums.
Eh.
Ni mabubu game tu.
Mm.
Lakini sasa unajua kuna vile tu majirani ujua.
Yeah, si bed. Sika bed lazima ka make noise jo.
Be. Ka bed you guy. Kama huja invest kwa bed ya kwanza, kama uko na bed ya spring.
Mm.
Spring inakuwa ni more fire. Inaliaga kila mtu anasikianga. Kichiki kichiki kichiki.
Chake, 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 chake.
Alafu shida ni ukuweni 1 minute man.
Eh.
Ikaje itabidi umalize. Ikaje unamaliza.
Alafu mwanze kucheza cheza.
Uendelee kuishake. Ikiwa hujezi choma. Kwa sababu unajua duka gani? Kusopata ni wale mwife wa ghetto waga submissive as fuck. Unamwambia cheza nayo mpaka wakati watu walipatia heshima. Sasa hiyo amemaliza 1 minute. Anajua kuna at least 29 minutes to go. After 29 minutes I'm like, hey, hero much biro. Yeah.
Ay.
Yeah. So, but rest in peace to
Eh. But umbuda angefikiria ati ange outlive Moi.
Leonard Mambo. Huh?
Unajua at some point angefikiria ati ata outlive Moi.
Yeah.
Eh.
Oh, wajua kale ka kitu alikapitia.
Moi alikuwa mambo beard.
Mm. Ni kama hata kuachana sana na miaka, not more than 10 years, ndio? Maybe 10.
Yeah, na Moi. Moi alidedi akiwa?
Because huyu amededi akiwa 85.
Yeah.
Moi alikuwa 91 ama
Moi alidedi akiwa 90, walikuwa wamewachana.
Acha tuone jo.
maybe 10 years.
Ah, maybe 20, 15, 15.
Si miaka z. Z.
15.
Wacha tucheki jo.
Mm.
Moi alizaliwa 1924.
Mm.
Inamaanisha Moi angekuwa live saizi angekuwa 101. Ilikuwa 16 years.
16 years.
Yeah.
Ah, ni miaka mob.
Shit.
Moi alinusa 100 jo.
Yeah.
Alinusa 100 dedi aki 96 jo.
Mm.
Sikinga the good die young.
Ah.
Mm.
Yeah. Ila haya iko inakufa.
Ah.
Yeah.
Moi alikuwa ni more fire. Juu huyo buda, unajua nilikuwa KBC hiyo time bado akiwa na nguvu, akiwa na do job. Guy alikuwa anatolega wase hiyo story you guy.
Mm.
Unajua alitolewa na ngodha jo.
Nani?
Ila akienda.
Hiyo story 82. Guy alienda kuannounce akiwa na ngodha jo.
Mm.
Sema niliambiwa wavaa nini?
Mm.
Toka. Guy alitoka na ngodha.
Yeye ndio aliona ungwana.
Aliambia hiyo raya sijui ni Ochuka.
Yeah.
Wacha tu nivae, amu unavaa nini?
Alafu Jochuka
You guy,
Mm.
akasema serikali imepinduliwa.
Eh.
Akaenda juu hiyo raya ilikuwa inataka sauti ya huyo msee.
Mm.
Akasema walikuwa wanataka sauti ya huyo msee juu ndio Wakenya wanajua.
Mm.
Akapatiwa ka script.
Mm.
Sema mzee Moi ameng'olewa mata.
Yeah, alienda kuchukuliwa Ngara. Alienda kuchukuliwa Ngara jo.
Eh. No clip inakuanga.
Eh?
Yeah, like it's sentiment, it's joy come
I don't know kasi.
Yes, niko sure iko somehow
across, eh?
Ah.
because KBC iko ina keep archives.
Mm.
So niko sure iko.
Mm.
KBC walikuwaga serious na kukeep historia.
Mm.
Sasa sijui kama Moi alikubali wa keep, but most probably iko.
Mm.
Ah, lakini walikuwa walitry kumtishia lakini wakaona hakuwa na hatia.
Yeah. Yeah.
Gonya alikuwa more fire, alikuwa amebambwa.
Mm.
Lakini eventually wakaona hakuwa na noma. Juu aliwaambia mimi niliwekewa bunduki.
Yeah.
Mm.
Sasa ningefanya
Kotaka kuuliza kama mlisikia, but nikajua mlikuwa just babies.
Aika tulikuwa baby.
Ai, tulikuwa watoi 81 jo. Ni 81 ama ni 80?
82.
82.
82, 82.
Mm.
Gani nilikuwa na napkin ingine ijuani jo.
Ah. Serious jo.
Tulikuwa tunatembeaje na hizo stuff?
Hiyo ni napkin you guy.
Napkin jo.
Hiyo time kuna vitu
Tunatembeaje na hizo stuff?
Imepigwa kipini jo, alafu hiyo kipini kifunguka inadunga mtoi wa.
jo napkin.
You guy jo ilikuwa inachoma. Unajua hiyo kipindi ilikuwa inafungwa hapa jo karibu na nalenga.
Yeah.
Eh.
Nilikuwa hapo kwa hapo. Uko nge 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 nge. You guy baadaye unakuja.
Eh.
Because niko na ambia wife majuzi vile kuna time tulichapana na raya fulani nikiwa around 7 years old.
Mm. Yeah. Mm.
Iliniambia babako na mamako alifanya tabia mbaya ndio uzaliwe. You guy tulishikana mashati.
Eh. Mm.
You guy tulishikana mashati, niko like buda jo unanikosea heshima aje jo. Unanikosea heshima unasema aje ndio you guy tulishikana mashati. Baadaye nikajipata niko out in these streets
Mm.
No, you came
Eh.
natafuta jo.
from heaven.
Eh.
Ulikuwa unajua umetoka?
Mm.
Nilikuwa nafikiri tumebaiwa jo.
Mm.
Hata mimi.
Hatukuzaliwa.
Eh, lakini kitambo mimi nilikuwa nimeamini nikiwa mtoi.
Sisi ni watoto wa Mungu.
Unajua sisi tulikuwa tunaambiwa tu kiraya. Walienda kutoa mtoto kwa supermarket. You guy, na believe jo mtoto kwa duka. Tulikuwa tunaambiwa hivyo.
Yeah.
Mmekuja na mtoto mpya. Tuko na mtoto mpya kwa nyumba. You guy, vile nilijua ninalenga moja haina wengi, waga inatembea.
Yeah.
Ai, ai, ai.
Yeah. Ige wagafani.
Lakini sio ni last born.
Eh? Si of course, eh. Mm.
Waganifani mpaka ushai notice
Yeah.
Eh, eh.
subconsciously ukiona gadem iko na ball unajua gani hata miezi 9 haijapita tangu miguu iwe kwa hewa.
Mm.
Unajua hivyo? Kana kujaga tu alafu nalega uko na pia
Eh, eh. Mm.
Like there's that thought like
mimi nishafanya hizo tabia kumbe. Hapo saa zingine ukifanya ngono unafikiriaga kwa hii world ni wewe peke yako unaifanya.
Eh, eh.
Ushai notice? Kama una realize, hey, watu wanazana hapa nje.
Eh, you guy. Mm.
Nilikuwa bonga na kuzo yangu jana, nilikuwa niambia ati yeye akipata ball atokeangi kwa raya za kawaida.
Eh, eh,
Ati akuangi comfortable.
And dem.
Yeah, ati akuangi comfortable na hizo kusoma thoughts za watu tu.
Oh. Yeah.
eh,
Unajua kuna vile watu tu kuangalia like.
eh.
Wajua wewe.
Yeah.
Mm.
Ukienda super unajua huwezi panga line na mboga. Mpishe, mpishe, mpishe.
Mm.
Wewe.
As Prophet Habakkuk kunzanipata hapa kwa streets niko mbinguni ni ya mabikira peke yake.
Mama, huyu ni mama.
Sasa unapita. Unapita unajua like kanaenda sijui aje.
Eh.
But another thing that ili happen hii story ni kuna vile Honorable Kipchumba, Oscar Kipchumba Sudi MP. Damn. No, alienda inaitwa nini jo? Ni chuo fulani. Wacha tuicheki jo. Hizi desk, hizi watch zake zinaweza buy watu hii better desks jo. Ila yeye ache ujinga jo.
Mm.
Yeah.
But wacha tucheki vile iko inasoma.
10 carry. 1. 2 plus 2, 4 plus 1, 5. Very good. Then 9 plus 9 plus 6, 15, we write. 5. We carry. 1. 1 plus 4, 5. 5. Very good. So what is our answer?
You guy jo, Honorable Oscar Kipchumba.
Mm. Oscar Kipchumba.
Yeah jo, alienda chuo. Alafu unajua shida ni inakanikana na learn jo.
Mm.
Ala, ala.
Unajua mseka mimi nikienda hapo itakuwa he's having fun.
Mm.
But this dude he's actually learning.
Mimi kwa sababu kuna mahali anangoja watu kwanza wamalizie ziko za neno nasikia 4.
Kwa comments niliona ati nani ati alisikia hiyo 14 kaa sisi.
Mm.
Eh? Alikuwa ni 9 plus?
Yeah. Mm. Mm.
6.
Eh.
Mm.
Ati kuna comment niliona nani amesikia 14?
Mm.
Yeah.
Niko peke yangu hapa. Because he looked so, you know, like intrigued.
Mm.
He was actually being educated.
Mm. Mm.
Yeah, alikuwa anakaa tu,
Yeah, yeah.
Ah.
that's his natural habitat.
Mm.
Yeah?
Anafaa kuwa hapo, anafaa kuwa hapo. Mm.
Yeah, alafu
Mm.
Na pia deskmate yake niliona ako nini, najaribu kumchanua 1 2 3.
Mm. Mm. Mm.
Kitu funny ni alikuwa anaenda hata na hiyo pace.
Mm.
Unajua if you're educated kidogo yani ile yetu huwezi shinda ukisema
Mm. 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 Na, eh,
Yeah, utakaa hapo kwa zile za
uko like unanyamaza alafu uko like, oh wow, I'm intrigued.
eh, eh. Mm. Mm.
But he actually alikuwa anakaa
Yeah, he looked like he was learning.
Alikuwa na kaimba.
wase walikuwa wanasema ati he picked up where he left.
Mm. Mm.
Yeah. Oh, you a class 1, class whatever the hell he was.
Ai, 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 ai.
Man.
Lakini anakuwa tu rahisi ya kawaida Sudi. Na mbona achukue video kaa hiyo? Juu niko sure ndiye alichukua, si ndio?
Yeah, yeah.
Eh? Eh, because nimeona mabodyguard huko nyuma you guy.
I think vile tumekuwa tukimwambia rudi chuo, so I think ilikuwa pia ni ile middle finger kwetu.
Eh, eh.
Because unajua sikia hata anakuambia mimi naweza najua ku count pesa.
Mm.
Unajua hivyo?
Mm.
Au unaweza count pesa?
Mm.
Yuke kama hiyo kaunti hivyo milioni na ako nazo, unaweza mjaji aje sasa?
Mm. Mm.
Kama you count 1 plus 1, you guy, mpaka inafika ya Maybach.
Hauwezi mjudge.
Guy kwa best ya Ruto jo.
Eh? Yeah, jo.
Kwa best ya Ruto, you guy ni direct ticket to millions.
Yeah, jo. Unakuwa nini jo. But talking of Ruto, watu wa mlima of course bado umekula moto na ye. So kuna huyu madha fulani ule aliamua kufanya video jo akisomea Samoei Ruto you guy. Na unajua Samoei saizi kuna vile Samoei aliamua kutukosea heshima hii wiki, akasema tunatry kumteach vitu na yeye yuko na PhD na sisi hatuna. Unajua hivyo? So vile alisema hivyo huyu madha akatry kumcorrect.
Good morning. That is why I am coming to speak today with English and Kiswahili. Wewe Ruto huko ulikuwa huko Garissa. Ulituambia ati tunashindana na mtu ako na PhD na akasijui uko na PhD. Kalonzo ako nayo, Gachagua amesoma, Mama Mboga hajasoma. Utajua this time is not belongs for PhD. It is not belongs because you are so educated. Mimi nakuongelesha na Kiswahili leo, sikize vizuri sana. Sasa mshindane huko na makura yenu huko na Kalonzo na ng'ombe, mkituonesha penye mko matajiri. Lakini nakwambia Ukambani kuna mama mboga, Kikuyuni kuna mama mboga, kwa Jaluo kuna mama mboga. Na sasa wakati hii si ya ma PhD. Hii ni wakati ya mama mboga. Amebeba hii kiondo, amevaa hii uniformu, ameshoka na nyinyi, na tunafukuza nyinyi nyote muende na huko na mwache kusumbua sisi. Na ujue kwanza huku Kirima huwezi nisikiza, kwa sababu hata sitaki kujua kama mlikuwa mmekosana huko na Gachagua ama mlipelekana wapi huko na Gachagua na akina huyo Kalonzo, mmesoma na huko. Makwambia saa hizi Ruto ni every day I call you.
You guy ameguza mlima, you guy.
So yeah.
Ameguza. Hiyo imeguzwa vile.
Ameguza. Eh? Na watu wako na uniform.
Ai, ai, uniform mama mboga.
So kama watu hawana PhD mnafilaje mkicriticize Ruto? Kaa saizi mmekaa chini nyinyi watu watatu, hakuna hata mmoja wenyu uko na PhD, na mnajaribu na mnadhubutu kuongea mbaya kuhusu William Samoei Ruto. So jiteteni.
You guy, degree ya makasiriko yenye tuko nayo, you guy. Eh? Unajua kuna zile kama angekuwa na behave nikaa kona hizo PhD, hatungekuwa tumejam hivyo. Eh?
Yeah.
Plus unajua zile vitu alikuwa anajaribu kutetea nazo ni vitu za kipumbavu. Si zilikuwa hizi stories za livestock ama?
Yeah.
Yeah. Ilikuwa ya kipumbavu. So akiona nini, akijaribu hii gava tuseme every time we may get chance ya kuharia wa Kenya, you guy, tunakumbushangwa. Nini juzi alikuwa ametukumbusha nini? Juu ya airport.
Yes, hatutumiangi airport.
Mnazusha na mwezi amwendangi nini?
Yeah.
Hata ya ng'ombe bado tuliambiwa
Mshaipuruka, you
Hiyo ilikuwa
hatuna ng'ombe.
guy.
mwaka wa Ruto. Yes, ilikuwa
Wewe ni mwaka wa Ruto, wewe ni gava.
Ile ya Ruto ilikuwa ile ya ng'ombe, si hatuna ng'ombe jo.
Si hatuna ng'ombe. Eh?
Hiyo time tulibonga story ya nini?
Eh.
Tukaambiwa raya kaa mimi hata sijai kuwa na mbuzi. You guy nilitulia, sijai comment tena hiyo story.
Eh.
Ulienda ukajivaccinate tu.
Nilicheza chini.
Najua mimi, yeah.
Si unajua kuna raya zingine waga raya za ovyo. Ukicomment zinaanza kurudia vile Ruto alisema. Tuoneshe ng'ombe yako, unaongea nini? Kuna ng'ombe yako inadungwa.
Yeah.
Ng'ombe sinaongelelea wale wakulima wako Kenya kwani?
Ndio unajiona mjanja kushinda wakulima.
Yeah. Si tumeambiwa tuko na upungufu, you guy, wa masomo.
Tuko na upungufu wa akili.
Si ni antirada, you guy. We are stupid.
But sasa
Juu nilipredict, you guy. Pia mimi sijui ni prophet nani. You guy, by 2027. Eh? Hiyo tutaitwa kondoo, you. Hata maumbo.
Tutaitwa dogi.
Yeah.
Tutaitwa dogi.
You guy utafungulia tu hivi TV usikie mbwa. Eh?
Tutaitwa madogi. Si unajua ule orezo mwingine pia alitukana na gamba sana.
Kumana zenu.
Buda unye. You guy kuna siku tu alikulaga moto juu akachukua mic.
Yeah. Hiyo ilikuwa Kisumu, ilikuwa hiyo Kisumu.
Oh, ilikuwa Kisumu? You guy unajua nilisikia ya KBC nikashindwa hizi ni
You guy nyinyi.
Kwa tumemchachishia Kisumu.
gani? Yeye pia alikulaga moto mpaka akaamua tu ni matusi.
Tulimchachishia mbaya. Tulimchachishia jo.
Nah, you guy kumana
Sio time Odinga.
Nini mnaniambia nyinyi?
zenu.
Alianza za ovyo.
Yeah. Alikuwa amejam na sisi sana.
Yeah, jo.
Naona hii raia pia itatutusi hivyo. Eventually itatutusi hivyo.
You guy, ilianza ni we have a poverty mentality. Ni? Ikasemekana hata nini? Hata hizi taxes. Kanyamo akasema hizi bed wanatry kuimport hatuwezi lalia. Tukaambiwa what is airport tunazusha na hatujai, watu wengi hata wajui airport inakaa aje,
Hatujawahi fika.
Yeah.
sijui inasumbua nini. Na tukaambiwa sisi hizi ng'ombe, eh?
Unajua ni ile kesi ya
Alafu tukaitwa mapepo juzi tu.
Ni vile ulikuwa pepo.
Spirits, evil spirits. Pia tulitwa mapepo tukaambiwa sisi jote.
Ni kama vile mabuda wengine walikuwa wanauliza watu, niliuza ng'ombe ni someshe hizi zingine.
Yeah, but hata tutoke kwa Kenyan politics, tuende kwa hii story ingine.
Yeah.
Surgeon performs vasectomy on himself as a gift to his wife. So inasemekana ni Dr. Chen Weinong, a plastic surgeon and a father of three, performed a vasectomy on himself as a unique gift to his wife to prevent future pregnancies. The Taiwan-based doctor shared the hour-long procedure on social media, where it garnered over 4 million views, but not without a strong warning. Do not try this at home. So, you guy, nani hapa na plan kufanya vasectomy?
Are you guy, nilikuwa nimepanga kukakata lakini sijui.
Uko umetuambia unataka kwenda kuinua miguu, eh?
Haya, you guy, mguu juu ya hewa kama dhana za. Naambia kata mshipa daktari, lakini saa bado siko sure.
Hauko sure, najua Nolinga itashindwa ni aje, ila yeye anataka kunikata na nini nisha retire you guy.
Unajua ni vile sijui sijaielezewa vizuri. Kama raia waga unamwaga ama umwagi juu kuna raia aliniambia, "Buda unajua utakuwa unatoa pumzi, utakuwa unatoa pumzi." Nikamwambia, "Pumzi."
Ama unamwaga ndani.
Kuna raia ingine kaniambia, "Utakuwa unatoa tu hewa." Ati ni hewa tu, nikamwambia, "Buda jo." So utamu wa ngono uko wapi? So sijashika rada.
But tunai consider. Okay, you got she consider.
Z. Z, Z, Z.
Na ukati mshipa.
Z, Z, sijawahi. Hata hiyo thought haijai kuja kama intrusive.
Hata mimi haijai kuja.
Hata kuicheki sijui hiyo ati hiyo snippet ni.
Yeah. Yo, snippet ati.
Performed on himself.
Yeah, ila LG whatever peke yake jo.
Alijikata peke yake akiwa hosi.
You get ile kitu karibia. Ile kitu karibia my genitals you guy ni sabuni. Mkono. Na sehemu nyeti.
Na nyeti ingine. Yeah, hata mimi.
You get a bedroom yangu inanga sharp object.
Yeah.
Haina. Hata sijui hata butter knife. Anything. Anything.
Haupangi kukata mshipa mtu wangu.
Zi, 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 zi.
Kata mshipa.
Mi upanga tu katana.
Yeah.
Kuna raia alikuwa ananiambia, it's a very short procedure, like 15 minutes.
You guys kukata mshipa jo.
Only 15 minutes. Nikamwambia okay, ndafikiria hiyo maneno.
Yeah. Yeah. Unajua pia kuna light ingine. Sijui kama ni x-ray ama sijui ni light gani. Nilisikia hata ikuwangi painful. Sijui ni what light.
Yeah.
One of these, sijui UV whatever. Ati nasikianga tu ikipita tu.
Ni hivyo.
Nguvu yako ya kiume imeisha you guy. Na ni painful, ni si painful, ni okay, for amount of pain harmless. But ile damage inakufanya like wezi you are nini, wezi zalisha.
Yeah,
Yeah. Juu hata sasa nikienda hizo ma nini hizi places zimeandikwa whatever high level radiography or something. Azi sikaribiangi hizo area unless I really have to. Hata kama nikichukua results za msee na kuanga tu kwa front desk.
Unataka kukaribia hiyo area?
Yeah, kuna area unaambiwanga utu usikaribie. Kuna time tumeenda na wewe alafu sijui ulikuwa na scan wa mgongo. Sema tu acha tu tukae huku nje.
Yeah.
Yeah.
Yeah, hizo zinakuwaga nini. But sasa mimi of course, kikam to story na vasectomy nilisema kuwa nitasoma Biblia. Genesis 38 verse 9 to 10 in the Bible describes Onan spilling his seed on the ground. Yaje nyinyi jo. I'm serious.
Okay.
Acheni jo.
Bible wagana story funny funny. Ile raha ilimwaga kwa mchanga you guy.
You guys. Ngojeni jo msikie jo.
Okay.
So ni Genesis 38 verse 9 to 10. Hizi raya niko serious na Bible hapa.
So, sawa, Nabii.
Okay, wacha nisome jo.
Nabii Habak.
Onan knew that any child born to his brother's wife would belong to his brother, not him. To prevent this, he would spill his semen on the ground.
Whenever he slept with his brother's wife.
Eh.
Jo ila iko na Onan
Ah, no, no.
Eh?
alikuwa anaonana na wife wa brother yake.
Oh, nani aye.
Yeah.
Alafu nani wasn't happy.
Mm.
Ukiendelea.
Mm.
God, eh?
Yeah, he was cursed by God.
You guy, God alikuwa anaona. So jamii God amejaa na mimi miaka ngapi je?
Mm. Eh.
Ya kwanza nipate mtoi wa kwanza na kwanza Onan. You guy call me Onan, you guy.
Ay, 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 ay.
Yeah.
Mm. Mm.
Because nakuanga, and the thing which he did displeased the Lord.
Mm. Mm.
Wherefore he slew him also. Hey, hey, hey.
Ay, God alikuwa anataka apatie nini bibi ya ndugu yake mimba.
Ivas sino nashindwa jo.
Yeah.
Eh?
Nashindwa pia mimi na
Eh.
Yeah.
hapo.
Oh.
Eh? Nani mnaitanga aje hawa ku inherit?
God alikuwa amempea masharti. Mm. Mm.
Jater.
Mm.
Jeter ni ile dead one,
Mm.
Yes.
eh?
The inheritor of the wife.
Okay.
Mm.
But ira yeye niko kuna pepeta wife wa bro, kabro yake bado iko alive, eh?
Mm. Wife
You guy ni hizi raya za kupepetea watu vitu bado ziko zina happen.
bro alikuwa alive. Bro alikuwa alive.
Yeah, alikuwa alive bado.
Mm.
Mko nafikiria mengenya jo.
Ji, sina kwambia ilikuwa ni kurokotana moja iko kwa Bible si ya kawaida.
Zi.
See?
Bible hiyo inakuwa na stories.
You guy ni Onan, you guy.
So unataka kuniambia God alikuwa na advocate infidelity.
Hii raya ipeane mimba.
Yeah?
Si ndio? Si hata ya Solomon inakuwaga hivyo.
Alikuwa anataka solemnize or whatever.
Nai.
Usema?
You get hata ya Solomon inakuanga.
Eh.
Yeah.
He saw her breast and sent for her.
Mm.
Solomon unajua you guy alikuwa anaenda kuchungulia udem akishawa jo kigeto style.
Mm.
Yeah.
Inakuwa kwa Bible jo.
Oh, sijuagi hiyo.
Solomon ama ni David?
Ni Solomon, ni David, ni David.
King David. Yeah, King David.
You guy ni David, si Solomon.
David alicheki.
You guy unajua alikuwa anaenda kuchungulia jo, tabia za Islam kabisa.
Boy, yeah.
Anacheki matiti.
You guy unajua unaweza jitetea nayo kwa nini? Kotini. You guy nimepelekwa kotini kama voyeur, you guy. Niko hapo bwana. Call me David. Ama King David mfuataji wa Mbonye.
You know what he did?
So
Sorry, you guys. You know what God did? Eh?
Mm.
No, you know what David did?
Mm.
Eh? After kucheki matiti.
Mm.
Yeah?
You know.
Azi, alidu?
Si alikuwa king.
Mm.
Oh.
Bwana ira, bwana udem.
Mm.
Eh?
Mm.
Alikuwa bibi ya msee.
Alikuwa ni wife ya msee.
Bwana akamtuma nini?
Walitumana jo.
Alimtuma wo.
Walimtuma wona by force. Hiyo raia iende idedi jo.
Akauliwa huko.
Yeah.
Na akampatia instructions. Sijui hiyo time ilikuwa sijui line ya nyuma, aje ilikuwa ni karaya kuja na maspia. Line ya nyuma raia ilikuwa zidedi. Akamwambia you have to be on the front line. That is a king's order.
Oh, zi, lakini nini Ian alikuwa right
Eh, jo.
Mm.
je, guy. Ira yako isha dead je.
Ilikuwa isha dedi.
Yeah, je.
Oh.
Yeah.
Sikia hii story.
Yeah.
You gonna just ujichomea. Hii ndio reason tupatage 100,000 views. Because you joke juu ya vitu raya ziko like you should never joke about this.
Yeah.
Unacheki.
Yeah.
So you guy, wacha niwasomee. Judah got a wife for his firstborn. And her name was Tamar.
Mm.
Mm.
But Judah's firstborn was wicked in the Lord's sight, so the Lord put him to death. Rudi kunaitwa ER.
Mm. Mm.
Like, why?
God.
Mm.
Why?
Yeah. God did not even send him to the ER. God just put this dude to death. So sikia jo, hapa.
Eh. Mm. Mm.
Then Judah said to Onan, sleep with your brother's wife and fulfill your duty to her as a brother-in-law, to raise up offspring for your brother.
Mm. Mm.
But Onan knew that the child would not be his, so whenever he slept with his brother's wife, he wore
Mm.
Mm.
and spilled on the ground to keep from providing offspring for his brother.
Mm.
Mm.
What he did was wicked in the Lord's sight, so the Lord put him to death also.
Mm. Mm.
God. So you unajua hii
You guy, if you are
Eh?
inakuonyesha, unajua mimi kama Prophet Habakkuk
Mm. Mm.
pia uko na honor and spirit.
neza, yes.
Mm. Mm.
Bazi hii inaonyesha you guy every time unanyonga alafu unaingia kwa gari kudrive, you are danger because you've displeased the Lord.
Eh. Mm. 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 Yeah.
You guy unaweza pata mko kwa ma 3 accident inaenda kuhappen, nani alinyonga?
Ay, eh.
Ashuke. Ashuke kwanza. Hatutakufa juu yako.
Ay, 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 ay.
Alafu asikia like I am honored.
Eh.
Let me alight.
Ay, ay, ay.
Guys, hizi story waga funny. Like ukizichukua za funny nini zinakuwaga funny mbaya.
Story za Bible. Eh, you guys. Kwanza za Old Testament.
Sina kwambia hii ya David yeli. Hii ya David yeye inakaanga pono jo. Juu si mara moja.
Yeah.
Alikuwa anachungulia daily jo, wife akioga.
Alikuwa anaitwa Uria or something.
Hata sikumbuki jina hiyo raya.
Yeah.
Alafu akatuma raya jo.
Hiyo alituma raya kwa wote.
Kaambia go and bring her to me.
Eh, jo.
You guy akamuokota serious.
Ile dungo mpini.
Na Raeli dedi. Raeli dedi kwa war.
Yeah.
Yeah, King David alituma hii raya iende kwa war.
Alidedi hiyo hiyo siku. Si aliokota wife na hiyo raya ikadedi.
Oh, yeah.
Akaambiwa you must go to the battlefield. Hiyo raya ilikuwa imebaki na wife. Raya zikiwa battlefield.
Yeah. Oh, sasa nani anakupepetea dem?
So hiyo raya na huyu si msee mwenye ati alikuwa ako used to combat.
Oh, so unaingia pale una date.
So as a king akam order na akasema akuwe frontline jo.
Akadedi. Akadedi alafu akachukua wife yake na by force.
Akachukua wife yake.
Yeah. Yeah.
Alafu prophet akakam. You have disappointed the Lord. So he's going to punish you. Yes.
Alafu aka nini, akamon, aka dress in rags, akamon for 7 days, akasamehewa.
Asamehe God alimsamehe.
Ah, you guy, 'cause this story jo ukiendelea nayo jo. After hizi raya mbili kudedi. So hizi raya mbili zilikuwa za watoi wa Judah. Judah akasema ati Judah then said to his daughter-in-law, live as a widow in your father's household until my son Shelah grows up, for he thought he may die too, just like his brothers. So Tamar went to live in her father's household. Sindio? After a long time, Judah's wife, the daughter of Shua, died. When Judah had recovered from his grief, he went to Timnah to the men who were shearing his sheep, and his friend Hira the Adullamite went to him. Okay, sijui kile imeendelea, but sikia hiyo.
Alikuwa na raise wa kara yake ingine.
Hizi raya karibu hizi raya zidedi zote. Usinyonge we, usinyonge wewe.
Ay, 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 ay.
Kwa sasa hii raya Shela ingekuwa inanyonga tu afu idedike. So vile ilifika teenager.
Sha.
Ay, ay, ay.
Hapo kawe ni budaki usinyonge tu.
Ay, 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 ay.
Yeah, 'cause kuna kuwaga na hiyo nini? Unajua kuna kuwaga na hizo tu mummies. Na raya ilidedika inanyonga. Unajua hiyo? Ama mummies waga hizi manini.
Yeah. Wako mummified.
Yeah, kuna raya waga ilidedika inanyonga jo.
No dungwa ma.
Yes, juu kulikuwa na fire fulani ili happenigi. Although hii raya ilidedi kama inanyonga ilikuwa ni nini jo?
Hizo back in the days, siku za Egypt.
Yes. Yes, hizo siku za kitambo. Wacha nione ilikuwa inaitwa nani jo.
Hizo manini za ma museum za kitambo jo. Kuna yenye nilicheki the longest dump. Ati
Ayai, guy jo.
ule mse ashaikunywa ni ashaikunia
Guy, nimeamua kutafuta hii story jo, alafu kuna story jo nimeangukia jo.
mavibigi jo.
Hii story niambieni ili happen lini. Sawa? So story iko ni man dies while nyongaing in Shanzu, Mombasa. Sawa? Alafu ikasemekana like police found his lifeless body in his bedroom, lying on the bed while holding his manhood with his left hand. At the same time, porno videos were playing on his laptop. So police are looking into a case where a man died while allegedly nyongaing.
Si
Oh, tulibongaga juu ya hii story.
si ni ule ni Mgerman, ni Mgerman.
Oh, nilikuwa nimesahau jo. Ilikuwa ni ya kale kamlami.
Yeah.
Kale kalidedika wife iko ile side.
Oh.
Ku ai, ira yani onan you guy.
Kawamelona mjaka fulani,
This guy think nini?
Ay, ay, ay.
Yeah? Mungu alikuwa tu raundi zake iko, hey!
Shanzu.
Chance! What are you doing?
Ay, ay, ay.
Ike Mungu ana enlarge map yake.
Do you know what happened to Onan?
Aona ni wa Shanzu. I thought I dealt with this shit.
Ay, ay.
Akasema Shenzi.
Ay, ay, ay.
Shanzu type.
Ay, ay, ay.
Yes, but tukitoka hapo, wacha tubonge juu story. Sisi wote watatu hatuwatchigi Bible, but this is such an interesting story, you guy.
Mm.
Kuna raya fulani inaitwa PJ Tucker. So PJ Tucker alikuwa traded. Unajua kutrade kwa story za Bible?
Traded.
Huyo anakuja alafu.
Kutrade ni kama transfer.
Yeah.
So hiyo happenigi. So PJ Tucker, ira ilikuwa PJ Tucker, that is Clippers, LA Clippers walimtrade to the Jazz. I think hiyo ni Houston Jazz, si ndio? Houston Jazz, hiyo ni February 1st, you guy.
Sindio?
Mhm.
Alafu inakuwaga States inakuwaga ni serious. You guy uko pahali jo, uko kaira ya Clippers uko LA.
Mm.
Unaambiwa jo, buda jo, pack your bags, you're going to Houston. Jazz ni Utah.
Mm.
Pack your bags, you're going to Utah. You guy ikaenda Utah. Hiyo ni first. On 5th, Utah akaambia jo, pack your bags jo, you're going to Clippers. Anima? Azi, you're going to the Heat.
Mm. Miami.
Yeah. So ikaenda Miami jo. Alafu kiwa Miami hiyo ni February 5th jo, the next day jo nikaa ilitokea ikashuta kwa nini dressing room.
Mm. Mm.
Ikaambiwa jo, pack your bags jo, you're going to Toronto jo, you guy.
Mm.
Yeah jo. So in 5 days iraya ilitoka Clippers
Timu gani?
Mm.
ikaenda Utah Jazz, ikatoka Utah Jazz ikaenda Miami Heat, ikatoka Miami Heat ikaenda Toronto Raptors.
Kena.
Mm.
You unajua ni kukosewa heshima.
Mm.
Yeah, jo.
You guy unaweza kwani mnanidharau hivi?
Mm. Mm.
Because you guys try kwa umetrediwa, unajua kutrediwa kwa hivyo ni kama vile futa kuna kuwaga na transfers.
Eh. Eh. Mm. Ah.
So we try kuimagine jo umetransfer, umekuja Arsenal.
Mm.
Arsenal after siku nne wako Z, buda enda Spurs.
Mm.
Mm.
Spurs wako Z, buda enda Celta Vigo.
Mm. Mm.
You guy. You guy, hiyo ni disrespect, unajua hivyo?
Ah, hiyo ni kukosea mtu heshima.
Toronto ni iko
Iko NBA bado, but sasa of course ni Canada.
Mm. Mm.
Yeah, jo, umeenda a different country jo, you
Oh.
Mm.
guy.
Oh, nilikuwa nashangaa. Oh, NBA bado iko hiyo area.
Oh, Toronto.
Yeah.
Mm.
The same way.
Cause nilikuwa naona hizo raya za mafans wa Canada walikuwa na beef na anthem ya nini after hizi ma trade wars na US.
Mm.
So nilikuwa nashangaa NBA inafanya nini Canada?
Mm.
Yeah.
Oh, sikuwa najua.
Yeah, inakuwaga hivyo like Toronto.
Mm.
Yo, alafu unajua unaenda ukishushwa tu daraja. Alafu unajua
Yes.
Mm.
kama uko NBA na si country hata ya b-ball.
Mm. Mm.
Yeah.
Si
Mm. Hata nimeshangaa.
Lakini Toronto Raptors waga kali.
Mm.
Hizo dudes zinakuwaga kali, but
Mm.
But there's something, kuna ka pride fulani ukiwa ukicheza nini basketball in
I think tu ni
Ukiwa US.
the US.
Mm.
kuna disrespect to funny enough hata bado nitawa correct niseme Toronto Raptors ni team kali. Kuna kuwaga na raya fulani I think itwangwa low. Ni team kali. Mi the only thing naangalia ni you kutrediwa hivyo kusinamaanisha raya zinakuona tu, you're not good enough.
Mm. Unaambiwa toka
Sha.
You guy toka hapa jo.
hapa, toka hapa. Eh, toka hapa enda huko Canada. Eh, so eventually alitolewa US.
Yeah. You guy, you inanikumbusha ni kama ile atikigile story ya balloon jo, you guy.
Kaambwa. Mm.
Oh, papa, papa.
Unajua hiyo story, you guy.
Gani hiyo?
I think tuliponga juu yake ile waga madem siku hizi
Siku hizi
Mm.
wanachukuaga balloons.
Mm.
So kabla utokee kila dem iko na balloon jo amekashikilia, but pia ameshikilia kapin kakuipasua jo.
Mm. Oh.
Ka toothpick.
So ukitokea tu hivi kama asikii story yako anaifinya.
Mm. Mm. Mm.
Yeah. So unasikia pa.
Anaibust.
You guy, unajua vile ujo ana bus plus your nuts at the same time, you guy.
Mm. Mm.
Ama your pride.
Mm.
So try kumagine your disrespect tu.
Yeah.
Unatokeaga tu hivi. Uko like, hi, what's up?
Mm.
My name is Prophet Habakkuk. Unatoa gani? Fuck Lovi. Nikienda jo nikilia jo. So the same thing na hii dude jo.
Oh my God. Mm.
Imetokea waka bust balloon jo in Utah.
Iliuta.
You guy imetoka Utah umeenda Miami uko like, hey, kuna joto mzuri hapa.
Mm.
Kamebastiwa enda Toronto. I think Toronto kuna kuwaga na baridi jo.
Mm. Oh, Toronto, Canada.
Yeah, jo 5 days jo. Hiyo ni
Hiyo ni
Mm.
disrespect.
Ah, huyu amemkosea heshima, walimkosea heshima.
disrespect tu. Alafu unajua unashinda ukidelete mapost jo.
Mm.
Yeah.
Mm.
Because every signing inakuanga.
Mm. Every signing
Lazima ugo through hizo ma social media
Yeah.
kusign. Mm.
nini, media presentation, press briefing.
Mm.
Yeah. Hapo najua mtu kwa like, I'm happy to be here, man.
Mm. Mm.
Yeah.
Yes, unajua vile raia kujiteteaga.
Mm.
Kucheki majuzi vile ira ya Aston Villa ilienda Al Nassr.
Ilienda
Mm.
Alafu raia zinaienjoy ati ilisema, I've been watching Al Nassr since I was a kid, man.
Yeah, I love this league.
Alisema hivyo?
Hakusema, lakini hakuwa zinamuenjoy.
Oh. Ningeshangaa.
But the same shit, we try kuimagine saa hizi Al Nassr. So unajua ile pesa unapewa pale,
Mm. Mm.
Yeah, ni
Arab money.
Mm.
anasa jo.
Yeah.
Mm.
Hiyo ni ilikuwa Al Nassr.
Mm.
Hizo jo nakwambia jo, yeah, unapewa pesa ya NASA. Ndio na wewe.
Yeah, si nakwambia.
Okay.
Mm.
Yeah. You guy unaingiaga pale.
Ah.
Uko tu thagro kwa maisha.
Mm.
You guy inaweza kuwa nikiingia pale, I've been watching Cristiano since I was a child. Alafu nagusa na you are older than him.
Eh.
You go like shit.
Yes.
Ah.
In the Holy Spirit. Yeah. Sai kujua jo. Hizo timu za Uarabuni. Ndio kwa sikia raya zinaongea.
You can.
Eh, Cristiano anapewa pesa.
Raya ziko zinaongea mbaya juu ya huyu msee anaitwa nani? Huyu boy wetu anaitwa nani?
Mm.
Huyu boy wetu anaitwa nani?
Nani hiyo?
Gani?
Olunga.
Mm.
Olunga anacheza Qatar. Hata nakumbuka time nani alitoa hizo za ovyo.
Yeah. Jua.
Jua.
Jua
Aya, jua
Juga ile pesa ya Qatar ni tamu.
alisema
alitoa za ovyo akasema Olunga anacheza na mafala.
acheza na mafala. Acha anapiga timu ngapi?
Mm.
Ati amefunga 4.
Mm. Yeah, hiyo time alikuwa mpiga hat-trick, I think.
Sikiza.
Ilikuwa hat-trick.
Kwa
Na tulikuwa najua hapa akahepa hiyo swali akatry kuijustify nini.
Ah, ilikuwa ka hat-trick mtu wangu. Mm.
Zijo buda jo. Angalia pesa.
Mm.
Sawa utashinda Champions League.
Yeah.
You guys Champions League, will your great grandkids care ulikupata Champions League ama utajali uko ndani ya wako ndani ya Marange Rover you guys?
Mm. Watu hiyo wajali ke.
Yuko,
Unaona futa, mimi na watu huko kwa Waarabu ni poa because sijaiona Cristiano wako na injury, so inakaa haikuwagi.
Yeah.
Hakunaga.
You guys unaona hii ya UK. You guys haina kam na wewe.
Mm.
Inakuja imeslide na wewe.
Yeah.
Yeah.
Juu ya UK inaona iko na rough sana, especially Italy, hii ya Europe.
Yeah, si tumekuwa na ma injuries jo.
Mm? Mm. Hata Spurs unaona sasa wako na injury karibu bodi yote you guys. So hiyo ya nini ya kina Cristiano, you guys niliona Waarabu
Yeah.
Nani
haina rough. Hiyo ligi haina rough, eh?
alicheza nini?
Mm.
Alicheza how many minutes?
Nani yo?
Nani Neymar?
Mm.
Sijui alicheza game moja ama
Ni hata sijui.
Neymar si amerudi Brazil, ah? Mm?
zile ndo ameunganisha huko.
Mm.
It's a theft.
Mm. Ni wizi?
Yeah. Ah, ni heist jo.
Mm.
Yeah, waga ule msame nini sana jo.
Umse sijui I don't think hata alicheza 10 games.
Mm.
Yeah.
Yeah, kuantengeza do mob. Mpaka hata aliinvest in Dubai.
Ah.
Mm.
Najua, yeah, like ameinvest ma apartments kibao.
Mm. Mm.
You guy raia inaishi maisha mzuri jo.
Neymar.
Neymar.
Oh, lakini si ako Brazil sahi.
Yeah. Brazil I think ni national two team.
Ni Santos you guy. Ako Santos.
Yeah, alirudi Santos.
Ndio ako na jazi.
Yeah, amerudi.
Eh.
Amerudi.
Ako na jazi hata alikuwa game juzi.
Alitokea na chopa.
Mm.
Yeah.
Akasema happy to be back.
You guy ako Santos, eh.
Ako Brazil.
Ashacheza hata game sijui ni moja ama ni mbili.
Oh. Yeah.
Mm. Okay.
Okay, yeah.
Mm.
Santos nini is who plays as a attacking for Campeonato Brasileiro. Si nini? Anachezea Brasileiro.
Mm. What's Santos?
80, oh, Santos. Okay,
Mm.
Yeah, where he started.
Santos in the Brazil.
Mm.
Yeah, back to nini.
Oh, amerudi back to huko.
Amerudi back to Santos. I think alikuwa anataka kurudi hapo.
Oh.
Juu hizo raya pia za hapo zilikula moto.
Yeah, you guy Al Hilal.
Unajua alitoka akiwa mdogo sana.
But hiyo do ya Al Hilal ni tamu, you guy.
Au sidhani kama wanamjenga kwa kitu ya maana hapo.
Yeah. Hapa Santos sasa unaenda tu kuretire.
Hmm?
Unaenda tu kuretire. Wacha
Ah.
Hizo tu ni
tuangalie salary yake ya
Ah.
do ya ngata na kutopeleka watu hii lunch.
Ah. Ah.
Hivyo tu.
Wacha tuangalie Al Hilal.
Juu sasa unajua unacheza na raya zenye zimetoka kwa hizo zinaitangwa hizo mageto za hapo San Paulo.
You guy jo.
Zinakwambia wewe ni landlord.
Favelas.
Wewe ni landlord na unakuja kucheza na sisi na uko na manyumba Dubai.
You guy jo. Sikia hii story jo.
Mm? Mm.
He signed a contract with Saudi club that paid him $104 million annually. Guy. Na hii raya I think ilikaa huko miaka 2 jo.
Mm.
Yes. 104 million. Si ndio?
Mm.
So inasemekana, oh, he earned approximately $156 million during his 18-month stint with the club. You guy, for that amount of money, you guy, nitakuwa tu pale niko Al Hilal.
Mm. Mm. Al Hilal.
Niko, yeah.
Ah, you guy.
Hata kile chakula nakula ni halal, you guy.
Mm.
Ujaribu kuniletea pork nikiwa Al Hilal, you guy.
Ai, guys, lakini Neymar jo ndiye amezaa Waarabu.
Tunakosana na wewe.
Huko unaenda miaka 2 you guy, usiende zaidi ya miaka 2. Kama umekula retire.
Yeah.
Uenda tu miaka 2 kama umekula retire. Mimi nataka Saka nini aende huko jo.
After when? We, after at least 20, I need, after at least 10 years kwenda huko, you guy.
Hmm?
Nataka Saka tuache saizi iko at his prime.
Asina namwambia mazuri you guy akipata apate do you guy.
After 10 years si sahizi.
You guy sasa ashaanza kupata mainjury.
Saka saizi tunataka zizi kwenda huko.
Hmm?
Sikia hii raha yajo.
Hmm?
Saka iko 24 25.
Ashaanza kupata mainjury mtu wangu jo.
Iko 24 25, you guys. Situlie.
Zinakuwaga ni blanda hizo.
Guy tulia.
Mm?
Usifanye tuulize Yesu akufanyie kile alifanyia Onan. Saa tukitoka kwa stori za Onan, you guys, wacha tuishie mpaka masai za TZ. To Tanzania bodaboda riders express concerns about women luring them into sex in exchange for free rides, you guys. So hii ina happen hizo masai za Tanzania, ile nchi ya Mama Samia Suluhu. So sikizeni jo, ilikuwa mpaka ni report jo, ilikuwa report on East Africa TV.
Madereva bodaboda mkoani Dar es Salaam wamelalamikia tabia isiyofaa ya baadhi ya abiria wao, hususan wanawake wanaowalaghai kwa kuwataka kingono badala ya kuwapa malipo yao waliokubaliana. Wakiongea na Kurasa, madereva hao wamesema vitendo hivyo hutokea zaidi nyakati za usiku na vimekuwa vikiwasababishia hasara kwenye kazi yao.
Hali kwa ujumla ipo, Na ipo sana, sio kwamba haipo, ipo. Anakuja abiria usiku hapa, unampakia nipeleka Afrika sana hapo, ukimshusha anakwambia mimi sina hela, tumalizane. Sasa ile inatupa ugumu, wakati mgumu, sio kama sisi siwezi kumalizana na wakati mimi na familia yangu, na mimi hiki chombo cha bosi napeleka hesabu, nikimalizana na wewe nitamalizana na wewe wangapi? Kwa hiyo wadada nao watuonee huruma na sisi, sio kwamba hawapo, wapo na mimi wanawabeba. Sio kwamba kanawabeba fulani, mimi mwenyewe wanawabeba wapo.
Vishawishi vipo, na hasa nyakati za usiku naweza ukabeba mtu, huenda akawa hana hela, au sio, akawa anataka labda mmalizane tu. Wapo.
Umesikia hiyo?
Eh.
Akawa anataka malizane.
Alikuwa anamalizana mbaya.
Sikia hiyo?
Huh?
Saizi unajua tukikaa chini na Zuchu, ukitaka kuomba nyeti kwa sababu tumalizane.
Akamalizana tu juu ya bodaboda.
Mm.
Hapo hujanotice raya zote.
Eh.
Wanataka kutoa kuondoana wanasema tumalizane.
Eh, sinaona hapo wanamalizana mbaya hiyo guy.
Tumalizane. Malizana na Zuchu pale, mie sitaki maneno yani.
Ambia Zuchu tumalizane, nipatie
Zuchu tumalizane.
Eh, jo.
sukari.
Hani, ai.
So mimi niko nasema hivyo. Unadai nini? Sukari. Tumalizane.
Ai, eh.
So mnachekiaje hizi ni story za jaba ama ni story real? Kwa hapa Kenya pia nimesikiaga madem, hizi raya za Uber udai hivyo, ati madem ulewa.
Yeah. Mi kuna beshte yangu aliniambia, ai, tunaendaga nampeleka usiku. Eh. Tukifika anasema, "Ai, nimsindikishe." Hata akiingia kwa nyumba anachanga mlango wazi. Namwambia, "Ai, nimalizie." Dekeria.
Pia ni degaria.
Sasa alikuwa anazusha. Control wanawake wenu bana. Yeah, siku hizi unaenda skudi unajipata umelala huko.
Yeah.
Yeah, alikuwa anazusha. Like, control your women bana. Yeah. Mpaka sasa nikisikia wife anaenda kuchukua ndothi kwa hey, hey, hey.
Nia ni gani bwana?
Hey, hey.
Yeah, hiyo lakini jo ni tricky jo you guy.
Kwa sasa alikuwa anasema, unajua sasa yangu ni ile sijui boxer what sijui nini.
Ai, ni noma.
Akigurumisha tu hivyo. By the time afike ati asha marinate you guy.
Yeah.
Tena gurumisha nduthi na naenda namgurumisha pia.
Unajua hiyo kiti ya nduthi. Kwanza dem kaa hajavaa ngodha. Yuga inatetemeshaga hiyo sehemu, kiti, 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 vibrator. Inakuwa ni vibrator jo.
Sikia jo. Yeah, nishasikia hizo za ovyo za hizi raya.
Inatetemeshaga hiyo sehemu, unapata manzi aendelea tu kushika hii raya shingo. Raya iko namna gani wewe bana? You guy amenyongwa jo Jogoo Road.
Sasa iko ni ka rugged road.
Amenyongwa na dema na nyongwa na pikipiki.
Ananyongwa na pikipiki. Wale waga wanatembea kikomando style. Hiyo sehemu you guy, hiyo kiti waga ina shake.
'Cause kumekuwa kata na hizo za ovyo zinasikia ziko suruali mwache kutuachia makamasi hapa. Ati dema natokaga hapo jora ina.
Maze.
Oh, anazi hiyo kiti kiwa chafu.
Yeah, jo.
Ina unyevunyevu cho.
Na unyevunyevu jo.
Although nishaichekigi kwa nini?
Guy.
Eish. You guy jo.
Nishaichekigi kwa nisojo. But si haikuwa ni unyevunyevu, it was humid. Vile unaweza, kama vile unaweza ekelea mkono hivi. And then kuna vile you acha to max. Kama ni vapor or something.
Oh, so ilikuwa ndani ya nguo.
Yeah, jo, yeah, kwa seat.
Yes, unasema ni kama ilipitia through nguo ikachaka two dots ama.
Yes. Hapa tu nikienda town, nilienda kukaa niko, Okay.
Oh.
Of course haikuwa ati ni anything.
Ga unafaa kuzusha vaeni suruali. Ai.
Ayo guy mademo Nairobi huwezi watolea hizo.
Sema, nyewe joto Nairobi.
Huwezi watolea hizo jo.
Haiwezi.
Hey, ni noma, ni noma.
Yeah. Yuke lakini hakuna kitu ilikuwa inabambaga jo siku za uhuni jo. Kila time unafanya nini? Yellow pages, let the fingers do the working. Unaenda pale unapata kuna suruali kwa Yesu Kristo. Uko bariki wengine kwani.
Wariki wengine bwana, amekarego sasa. Ayo guy. Lakini hiyo ya nini ya boda, mi ile kesi tu najua ni moja ya raya ku try kufanya ngono kama mbebo na boda. Kuna arifu yangu alinitolea hizo. Alibeba walevi jo. Msee na manzi yake jo, si ashaanza vituko. Kiti ya nyuma jo.
Nduthi.
Ah.
Zi.
Oh, ndai.
Ndae.
Oh, okay.
So raya inaangalia side mirror, ile raya zilianza na mate jo you guy. Kakaanza ku advance from mate.
Yeah.
Alafu walikuwa wamelewa jo. Raya ndio ilipakana. Mnataka namna gani? Mnataka namna gani? Alafu unajua si raya ya Ya ulevi, si raya ya nini, ni raya ya church.
Mm. Mm. Eh.
Ni raya ya church.
Eh. Eh.
Imehang mpaka rosari hapo kwa King Mira.
Kuonyesha itaki za ovyo.
Je, imehang mpaka rosari hapo.
Mm.
Kwani hawawezi kuona?
Mm.
Hii ni msalaba ya Yesu. Alafu hiyo ninajua ya watu wa Uber.
Ah, uh-huh.
Hii ingine ya kupewa ngono hiyo nimesikia na TZ.
Mm. Ah, unajua anacheki cross na anaweza msulubu pia hapo nyuma.
Yeah. Alafu unajua shida ni ile unaweza kubali kwa nyinyi ni the customer is always right.
Uh-huh. Mm.
Unaendesha. Alafu jo dem avue ngoza uko like, yani mpaka imekufa. Dwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya kimombo nyako. Baby nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor Mahia.